Coach, tumeona timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kwenye michuano ya AFCON. Ni moja kati ya timu ambazo zinaonekana kuwa timu dhaifu. Kwako wewe unaonaje?
Sio kweli, sio kweli. Ni group ambapo ile group ambayo tuko group cha ile ni group gumu, na ukijaribu kuangalia, nimewafuatilia mimi mechi mingi, michezo mingi sana Tanzania nilikuwa naifuatilia, umeona, nikiwa hapa naifuatilia maanake niko kwa ligi yao.
Yes.
Nikiwa Kenya naifuatilia bado, maanake hao ndio wawakilishi wetu wa Afrika Mashariki na wanakati. So tukisema kuwa tuwezi ifuatilia sisi kama walimu, then tutakuwa tunajidanganya. Unaona, timu ya Taifa Stars ni timu nzuri. Game ilikuwa nzuri, game plan, jaribu kuangalia game plan ilikuwa nzuri. Ila ilikuja nafikiri baada ya red card tu pale mambo yakaharibika. Unaona, mechi ya kwanza ufunguzi hiyo yetu hiyo. Ukiangalia goli la kwanza lile tumeconcede, naweza sema mimi siwezi laumu goalkeeper, maana goalkeeper alicheza pati yake. Foul ilipigwa na mpigaji foul yule ni mjanja, ana akili zote za kupiga mpira. Alipiga mpira ukakavu. Goalkeeper alikuwa anafuata huku ukarudi kwingine huku. Goalkeeper ka Manula alijaribu sana. Defense walilala. Defense yetu ililala. Naona. Kuja kwa wamekwenda tumeconcede goli ya kwanza, goli ya tumetawala mchezo, I mean tumeshika vizuri mchezo. Japokuwa baada ya red card tu ya Nova kupigwa red card, mambo yalikuja kuharibika. Na hapo mambo kuharibika, nafikiri mimi kwa upande wangu, mimi kama coach Baraza, ni baada ya Nova kula kadi nyekundu, sababu aliyeifanya ya kumtoa kapteni, naona kumtoa kapteni, mimi kwa upande wangu, mimi ingelikuwa ni mimi niko pale, singemtoa kapteni, maanake jina lake linatubeba, jina lake linafanya wale madefender pia hawatakuja ovyo ovyo. Naona ni ile tu ningebadilisha mfumo, ningeweka kama ni 4-4-1, naona ningemweka kama Msuva pembeni, alafu yule vile alivyofanya basi ingelikuwa ungelitoa kama ataki midfielder mmoja, leta Mzamiru. Mzamiru manake ana kazi ya kufanya kama beki, yani yule ni all round player. Naona anaweza kukabia, anaweza kuchegesha timu. So kitambo unatoa kapteni unaleta Feitoto, then hapo sioni kama ni ukweli, manake Feitoto utakapata ile free space acheze, na hapo tuko wapungufu, naona. Lakini angeliweka tu 4-4-1 tusha concede goli, naona, na tunacheza na one of the best team in Africa. Njia ilikuwa tu Mzamiru kuja tucheze pale, aweke 4 defense 4, Mzamiru acheze na huyo aliingia kapewa huyo alipewa bandi, aitwa nani yule? Baada ya Nova alichukua bandi akampatia jamaa mmoja nafikiri, eh?
Himid Mao. Himid Mao.
Mao angecheza na Mzamiru sasa. Tusila hapo. Then pembeni mpeleke Msuva. Naona pembeni nyingine kuna dogo aliingia huyo. Anachenga chenga sana.
Morris Abraham.
Then pale juu weka asimame nani? Asimame huyo kapteni.
Samatta, Mbwana Samatta.
Samantha asimame hapo. Manake uwepo wa Samantha pale kwa timu unafanya ile timu hata kuja juu. Naona wataogopa maanake wanamjua. Naona? Lakini ukiingiza mtu like vile walifanya ukaingiza mtu mwingine Fei, wakati tunatafuta mpira na defending wise hayuko. Tusidanganyane, hayuko. So leta mtu kama Mzamiru. Mzamiru ni mimi wachezaji wangu kama ile sampuli ya kina Mzamiru, mimi huwaita donkey. Punda unamtuma achukue maji kule alete, hata choka. So Mzamiru ni one kind of player yule ambapo kocha yote angetaka awe naye. So mimi kwa upande wangu ukisema kuwa group letu ni, I mean timu yetu ndio dhaifu, hakuna, not underdogs. Mimi najua kikosi chetu kizuri na najua mechi inayokuja ya Zambia watu wataona mpira utachezwa mpira mzuri sana.
Sasa tukiangalia future, kwa sababu Tanzania ni moja kati ya mataifa ambayo umesema kuna vipaji vingi, unaiona wapi Stars ya baadaye?
Hiyo ni very, I mean, naweza sema ni challenging sana, maana ukitembea sehemu especially Dar es Salaam, ukitembea unapata kuna hivi ma academy nyingi, so hivyo ni vipaji vyote, naona hivyo ni vipaji vyote ambapo tukikwenda pale tujaribu tuwe na ile structure, kuna structure nzuri, then definitely timu ya Tanzania national team itakuwa better, maanake structure ndio unapata wengi ufail. Maana kijana unamchukua leo under 20, Unakuja unamsahau baada ya mwaka mmoja. Kijana ule unamchukua under 17, unakuja unamsahau baada ya miaka 2. So kwa nini tusiende na wale watoto? Chagua watoto kama 50 wale under 20 ama under 17, wachague wale watoto kama 50, watengezeni kambi yao, wao wanakuja wanakwenda baada ya shule zishafunguliwa, shule zikifungwa wanarudi wana train pamoja. Naona mnakuwa na ile namba wachezaji 20 wale 50. All over, sio wao Dar es Salaam peke yake. Zungukeni. Naona nchi nzima, kila kaunti hizo mpata wachezaji wazuri wale wadogo wadogo, then mna assemble. Shule zimefungwa, mna assemble, wanakuja pamoja, wana train, mnakuwa na mwendelezo huo. Naona hiyo ndio imepata timu kama, I mean country kama Kenya, Tanzania na Uganda tuna fail. Because sisi ushaita like hii mashindano yamekuwa Kenya yale under 20. Nimehudhuria michezo yote mpaka finali ile nimekuwa na vijana wengi nawaangalia wakina Hija wale. So unajaribu kuangalia wale watoto, baada ya muda kidogo unapata wamesahaulika tena. So hakuna mahali tutakuwa tunakwenda, tutakuwa tunajenga kila mwaka tunajenga, kila mwaka tunajenga, kila mwaka tunajenga. So nafikiri mimi kwa advice yangu ni hiyo tu, tujaribu tuangalie, tutafute watoto kama hata ni 100, tunawatrain hawa. Tushawatrain wanapata walimu, na nashukuru kuwa federation imejaribu juu chini, imepatia walimu wengi elimu, walimu wana elimu. Sasa mpira ile na ufunza huku unafunza na ule mtoto kule, unaona? So inakuwa njia rahisi kwa watoto wetu, na utapata vipaji vitakuwa na vipaji vitakuwa vitapotea hivi hivi. Naam.
Asante sana.